Hello and welcome to No News. My name is James Dirango. This week ilianza na what ilikuwa termed as maandamano yetu resisting against abductions, and one thing was very clear that by the time tunafika maandamano, any civilian trying to interfere with the protest will be treated kama mwizi, infiltrator ama the abductor. A bunch of men in civilian clothes believed to be police walijaribu kuingilia maandamano. Waliatakiwa hadi wakasari. Kuna some protesters who took it a top notch higher. Walikuja kama wamevaa gunia. I guess they were trying to be very symbolic. Unakumbuka president akicampaign kuna wakati alisema ati
It is the people who hire and fire governments.
it is the same people who sacks the government. The abductees finally walikuwa released and wakaachiliwa. And if there's one thing that nilinote ni ati walikuwa wamenyolewa.
Kavuli says his rights were violated as the abductors, who were armed to the teeth, shaved his hair and beards without his consent.
And that got me thinking that wazazi hawafai kuacha kuendelea kuitisha watoto wao because the abductors bado wako na their hair. Kibet Bull, one of the abductees, alikuwa abducted mainly because he was drawing silhouettes, and when you hear him speak from the ordeal, anasema hizi zitengeneza tena and in fact atapunguza mambo ya mtandao. Kibet Bull anafaa ajifiche sana ama abductors wasimkujie tena. So unasikia anasema ataendelea kuchorea hizo silhouettes. Could the abductor be Khaligraph Jones? Because how do you explain Kibet Bull anatoka abductions and direct anaenda disco matanga? Like alijuaje ni mazishi? While in Ghana this week, President William Ruto aliitwa rural boy, na hii kitu imeleta mixed reaction sana na sielewi mbona. Kwani Sugoi iko wapi? That might seem very disrespectful, lakini sijui kama umeangalia hii story na angle ya Ghana. Unajua kwa hizo movie zao, when a boy moves to the city he must make it. Maybe that's what they were referring to because our president ame make it. Gachagua must be smiling mahali yako. Alifukuzwa akiitwa village boy na sasa the president ameitwa rural boy in a global stage. Senior lecturer of Wakaniari University alijinunulia a brand new car this week. Huyo ndio lecturer wa kwanza nimeona ako na gari imeenda shule. In what appears to be a trend of lions kukua zinapatikana Rongai, residents wa Kayole wanaomba kujua rada kwa sababu wanashangaa ni wapi ndio kuna masimba. Vera Sidika post for a photo akiwa ushago kama amebeba mtungi. First of all, sioni kama kuna shida yoyote mtu kwenda ushago kureconnect with themselves, like the real plastic. Secondly, Vera Sidika si anakuanga amebeba plastic tu kila time. USA ilipata a fire incident ikaenda ikachoma hadi hiyo logo ya Hollywood, confirming vile hiyo industry ni moto.